Chini chini nikasikia Priva akisema kwamba kuna kiongozi mkubwa Simba baada ya mchezo kumalizika akaenda kucheka chooni.
Yupo yule huwa na yupo anachekeaga chooni.
Huyo kiongozi
Yeye mwenyewe kuna siku alimuotea, kuna mtu mmoja alitaka kwenda kumgumia, anakutana naye hivi ndo anamaliza kucheka cheka. Yaani lile cheko kaenda kulichekea chooni, anafanya hivi. Ile anamalizia, anageuka hivi. Akakunja sura kidogo. Basi. Yupo.
Wakati Simba ikiibuka na ushindi pale Meja Isamuhyo dhidi ya Mbeya City. Mbeya City ambao walitoka kuwabania nyie Young Africans, lakini wakaenda kugawa utamu kwa klabu ya Simba Sports. Mashabiki wa Simba wakaibuka na kusema wanataka Selemani Matola apewe timu, na hapo jana tena ametoka kufungwa na Azam, wanalia tena kwamba Matola ni mchawi na hawamtaki Murtaza Ali Mangungu.
Bwana wazimu hao.
Pengine hii situation unaizungumziaje?
Changamoto ya afya ya akili.
Ah?
Changamoto ya afya ya akili bado inaendelea kutawala katika upande huo. Kwanza mashabiki wa Simba hatuwaelewi, wamechanganyikiwa sasa hivi. Na niwaambie tu Watanzania, ukikutana na shabiki wa Simba amevaa jezi, kaa naye mbali, kwa sababu chochote kinaweza kikatokea. Kwa sababu mashabiki wa Simba hatujui wanataka nini. Ulisema Pantev aondoke. Mwanzo kabisa ulisema Pantev ni kocha hatari sana.
Ndio.
Baada ya kufungwa na Petro Atletico ukasema huyu, ukasema aondoke.
Na walisema zile tatuu ndio mifumo yake.
Kafungwa huko na Saint Marie ukasema aondoke. Haya, ameondoka, amekuja nani? Matola.
Matola.
Yupo Matola pale.
Kwanza walimfukuza kocha ama meneja, make meneja amefukuzwa, kocha kabaki.
Wanatuchanganya, si ndio? Hapo sisi tulisema umemfukuza yule Pantev, kocha mkuu ni nani? Kwa hiyo tuseme kitu kimoja, walichokifanya wao.
Aliyefalisha timu ni meneja, kocha.
Timu ile bana, hatuwaelewi. Wewe unamfukuzaje meneja? Unamwacha kocha? Fukuza kocha, kocha mkuu ni Matola. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Simba, sisi hatuwaelewi kuanzia leo. Mmechanganyikiwa, hatujui mnataka nini. Mara kocha abaki, mara kocha aondoke. Mnatuchanganya jamani. Basi kama vipi, sanduku la maoni lipo Jangwani au lipo Msimbazi. Nendeni mkaweke maoni yenu pale, viongozi watafanyia kazi.
Wewe upande wako unamuona Selemani Matola ni kocha mzuri?
Mimi sana bonge moja la kocha
Ha? Kwa hiyo waendelee naye vipi?
sana. Selemani Matola bonge moja la kocha, wasimwache, anawafaa. Kocha mzuri,
Nini hasa kinaashiria kuonyesha kwamba yeye ni bonge moja la kocha?
kocha ambaye amefanya kazi kwa mafanikio sana katika timu ile, ni kocha wa mafanikio. Kwa hiyo wamlinde sana,
Makocha 9 wamepita, yeye amebaki.
ndio uone ubora wake, ni bora zaidi.
Sasa kwa nini jana wakawa wanalia kwamba afukuzwe?
Wanaolia wengi ukiwachunguza hawajielewi, kwa sababu miongoni mwa makocha ambao wameleta mafanikio kwenye ile timu ni pamoja na yeye. Sasa kama amekuletea mafanikio, unatakaje aondoke?
Jana kati ya Simba na Azam, ipi timu ilikuwa bora zaidi?
Azam, Azam.
Ha? Kabla ya mechi kuchezwa, mashabiki wa Simba kina GB 64 walikuwa wanasema kesho Azam anakufa 5 na wao wamekufa kwa 2. Pengine Azam walikuwa bora zaidi kwenye eneo gani?
Kwanza tumekubaliana kwa pamoja, zikishafika mechi tatu unakuwa unaitwa nani? Mgawa utamu. Sema Eliza, hawa watu wanaitwa ugawa utamu.
Mgao utamu.
Mechi ya tatu,
Lakini walisema mechi ya tatu kumaanisha kwamba kwenye michuano ya klabu bingwa.
mechi ya tatu ukipoteza unakuwa mgawa utamu. Kwa hiyo tuambie kwamba mpaka sasa hivi Simba ni ugawa utamu Pro Max. Hawa wamegawa utamu na tayari mechi tatu zimefika. Kwa hiyo tuambie tu wamepoteza dhidi ya Azam ambaye ametoka kwenye hali mbaya, kutoka sare tatu, umeona, lakini wao wameshindwa kupata matokeo. Yes.
Unamzungumziaje Florent Ibenge ambaye jana ametoka kupambana na Selemani Matola? Substitution kipindi cha pili zinakwenda kumlipa Florent Ibenge. Pengine yalikuwa ni mabadiliko sahihi na anatakiwa pengine kuwa na mwendelezo ule ule mara zote.
Florent Ibenge ni kocha mkubwa sana, kocha mzuri, kocha wa viwango. Yes, professional, na ukubwa wa mwalimu unaanzia pale. Mwangalie Ibenge, alikuwa ametulia, hana mambo mengi, amerelax, anaangalia mpira, anasoma njia za mpira. Unaposoma mpira, njia za mpira, ukaangalia ni wapi ambapo kuna shida, ukifanya mabadiliko haikusumbui.
Aliangalia kwenye eneo la winga ambapo alikuwa anacheza Zidane Sereri, akaona hapo kuna haja ya kufanya mabadiliko, akamtoa Zidane Sereri akamweka Saduni ambaye alikuja akafanya vizuri, man of the match. Alafu pia kwenye kiungo akamtoa Putin Kanuti kwa sababu alikuwa na delay, alikuwa push mashambulizi, alikuwa amepooza sana, amepoa. Kumtoa akaja akamweka mtu mmoja hatari James Akaminko, Morris Kumadamu, akaja akasimama dimba la kati na unaweza ukaona namna alivyofanya. Kachukua mali kutoka kwa Himid Mao Mkami, anaisafirisha kwa Faisal. Faisal anachagua engo, anampa Saduni, Saduni anamwaga mma, watu wanaweka kamba. Si umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukaona sabu zake mbili zilimlipa kwa kiasi kikubwa sana. Kiasi kwamba watu wengine walikuwa wanafanya sabu tu mradi atoke huyu aingie huyu. Yeah.
Tumewazungumzia hao watani wenu. Tunakwenda sasa kwenye kupisha michuano ya AFCON na dirisha dogo la usajili linakwenda kufunguliwa hivi hivi karibuni. Pengine ulikuwa unaona ni sehemu gani Young Africans wanaweza kufanya maboresho zaidi?
Maboresho ya Dar es Salaam Young Africans yako chini ya mikono ya mwalimu. Mwalimu ndo anajua ni mchezaji yupi ambaye anafaa kutoka au kubaki na ni wapi wafanye maboresho. Kwa hiyo kwenye swala la maboresho, chochote atakachokifanya kuboresha au kuacha vile vile, sisi tutaridhika na timu.
Unatamani kuona Prince Dube akiongezewa mbadala mwingine kwa maana ya safu ya ushambuliaji?
Sasa hiyo iko kwenye mapendekezo ya mwalimu, sababu mwalimu anaweza akaona kwamba hawa waliopo Prince Dube
Kwako washambuliaji waliopo wanakuridhisha kwa kiwango fulani?
Ya, mimi naridhika. Sijui kama benchi la ufundi wao wanaridhika au viongozi wanaridhika. Kwa kuwa mimi nimeridhika na timu yangu, kwa kama nitaongezewa tena basi itakuwa vizuri zaidi. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.